Nimepata fursa kutembelea banda la TPHPA ambalo kimsingi wanahusika na afya ya mimea kwa ujumla Tanzania, lakini pia na usajili wa bidhaa zote za viuatilifu ambavyo vinaingia Tanzania. Kwa hiyo kimsingi nimefurahi kwa sababu nimepata muda wa kuona jinsi processes zinavyotumika ama hatua mbalimbali unaweza ukazitumia wakati unataka kuingiza bidhaa yako kwa maana ya dawa ama ni kitu chochote kinachoweza kuleta tiba kwenye mmea. Kwa hiyo kimsingi nashukuru kwa sababu kumekuwa na department tofauti, lakini pia nimeona jinsi ambavyo mkulima anaweza kufaidika namna ya kuondoa sumu kuvu kwenye zao la mahindi. Tunajua hili ni zao kuu la chakula kwa Tanzania. Kwa hiyo ukifika hapa kwenye hii mamlaka ya viuatilifu utaweza kujua jinsi gani mkulima anaweza kutumia gharama nafuu kabisa kwa kutumia alfalfa kwa ajili ya kuondoa ama kudhibiti changamoto ya sumu kuvu ambayo imewahi kuleta madhara sana kwa sababu ya ukosefu wa elimu na watu wamewahi kupata madhara ikiwemo hata vifo kwa Tanzania. Kwa hiyo kimsingi hapo unaweza ukapata elimu hiyo na ukajua jinsi gani unaweza kujikinga na kuikinga familia yako kwenye hiyo. Lakini pia wametusaidia kitu gani tunaweza kufanya kwenda mbele kwenye sehemu zote kwa ajili ya kutunza udhibiti. Lakini pia mkulima anaweza kuja kujifunza jinsi gani anaweza kusafirisha bidhaa yake. Kwa mfano hapa tumejifunza jinsi maparachichi au avocado yanasafirishwa kwenda nje ya nchi. Lakini hawa ndo watu ambao wanapima kiwango cha sumu ambayo imebaki pale kwenye lile zao lako kwa maana ya avocado au parachichi ili iweze kuwa na sifa ya kwenda kwenye soko la kimataifa. Kwa hiyo kimsingi hapa ni sehemu sahihi sana. Mimi nawaalika watu wote waweze kutembelea kwenye haya mabanda ya TPHPA kwa sababu wataweza kujifunza vitu vizuri kulingana na uchumi wa kilimo na afya ya mimea kwa ujumla.